Ndoto hata kustaajabu na kujawa hofu moyoni mwake. Aliwaita waganga hata wale walio na hekima, kote kote walishindwa kuifasiri ndoto ile. Nebukadneza mfalume wa Babeli aliota ndoto hata kustaajabu na kujawa hofu moyoni mwake. Aliwaita waganga hata wale walio na hekima, kote kote walishindwa kuifasiri ndoto ile. Danieli aliitwa kwa upesi kufasiri ndoto ya mfalme. Ufalme wako hautadumu milele kwa ajili ya kiburi chako. Jiwe kuu la pembeni litapondaponda falme zote za dunia. Ufalme wako hautadumu milele kwa ajili ya kiburi chako. Jiwe kuu la pembeni litapondaponda falme zote za dunia. Jiwe litaijaza dunia kote kote, jiwe hilo ni Yesu ataitawala dunia yote. Jiwe litaijaza dunia kote kote, jiwe hilo ni Yesu ataitawala dunia yote. Ufalme wako hautadumu milele kwa ajili ya kiburi chako. Jiwe kuu la pembeni litapondaponda falme zote za dunia. Ufalme wako hautadumu milele kwa ajili ya kiburi chako. Jiwe kuu la pembeni litapondaponda falme zote za dunia. Jiwe litaijaza dunia kote kote, jiwe hilo ni Yesu ataitawala dunia yote. Jiwe litaijaza dunia kote kote, jiwe hilo ni Yesu ataitawala dunia yote. Ufalme wako hautadumu milele kwa ajili ya kiburi chako. Jiwe kuu la pembeni litapondaponda falme zote za dunia. Ufalme wako hautadumu milele kwa ajili ya kiburi chako. Jiwe kuu la pembeni litapondaponda falme zote za dunia. Tawala hizi zetu za dunia hazitadumu tena duniani. Mungu atavunja zote, ndiye ataitawala dunia, ataijaza amani na furaha kwa utawala mpya. Shida zote za dunia zitaondolewa na Bwana. Tawala hizi zetu za dunia hazitadumu tena duniani. Mungu atavunja zote, ndiye ataitawala dunia, ataijaza amani na furaha kwa utawala mpya. Shida zote za dunia zitaondolewa na Bwana. Danieli aliitwa kwa upesi kufasiri ndoto ya mfalme. Ufalme wako hautadumu milele kwa ajili ya kiburi chako. Jiwe kuu la pembeni litapondaponda falme zote za dunia. Ufalme wako hautadumu milele kwa ajili ya kiburi chako. Jiwe kuu la pembeni litapondaponda falme zote za dunia. Jiwe litaijaza dunia Litaponda ponda falme zote za dunia.